Daraja la Mungu ni ile pale. Tunaenda pale.
Ndio.
Tunaenda pale napo taenda kuimbia, taanzia hapa kuimba, tunaenda mpaka pale.
Ndio.
Na bila shaka itakuwa mwisho. Lakini hiyo ndio daraja la Mungu ambalo Wandali walikuja wakajikuta wamepita, wamevuka ng'ambo.
Walikuwa na moyo sana kule mbali sana, ukitembea porini mpaka
Waliendelea kuambambaa karibu na mto na baadaye likaonekana daraja la Mungu pale. Sasa sijajua nani aliye na swali au na jambo au na maoni, kwa sababu sasa tunaburuta buruta mambo bila director. Nadhani mungeiacha pale pale tu penye wimbo, msije mkaichokonoana kwenye wimbo, kwa sababu tunaanza kuimba sasa hivi. Hilo ndo daraja la Mungu. Sasa nani ambaye pengine una swali kabla hatujaendelea, au na maoni, au kuna kitu naona mbona hakijaenda vile ambavyo nilidhani kingeenda? Mwenyeji wetu yuko hapa, pengine atuongezee maneno mawili matatu kuhusiana na hilo daraja lenyewe. Pana nini hasa ambacho wanaelezeaga watu?
Sisi kufuatana na tamaduni zetu za Wanyakyusa na Wandali kwamba hili daraja baada ile tukio la pale, basi baada ya kuonekana tena hapa, basi ikawa faraja kwa makabila yote mawili au wana jamii kuanza kutembeleana na kufanyia mambo yote kwa pamoja.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi Mnyakyusa anaweza katoka huko akaenda kuoa Wandali, na Mwandali anatoka kule anakuja kuoa kwa Wanyakyusa.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi ni kimeruhusu vitu hivyo kwa kiurahisi sana kwa kipindi kile.
Naam. Mnapopiga picha mwe mnapiga na watu kidogo, ili tuonekana anaongea na watu.
Sawa.
Watoto wangu mnapofanya kazi akili zinakuwa zimechoka, mnakuwa mjui mnachokifanya ni nini. Kwa hiyo ni kwamba kwa tamaduni sasa kimeonekana ni kiunganishi.
Kiunganishi kwa makabila yote mawili na makabila mengine.
Ndio. Ndio.
Ingawa kuna baadhi ya watu zamani, kwa mfano missionary kutoka Rungwe Mission walitumia njia kuelekea Itumba Ileje kuanzisha kanisa la Moravian.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Wajerumani walipita njia, kwa ikawa tayari kutanua Injili. Na wale kutoka Itumba Ileje kila mwisho wa mwezi walikuwa wanaenda kuimba nyimbo Rungwe Mission.
Ndio.
Kwa hiyo Rungwe.
Walikuwa wanaenda kuimba Rungwe.
Kwa hiyo walikuwa wanapita hapa kwenye daraja la Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na njia aina mbili. Kulikuwa na njia moja ambayo ilikuwa inatoka Ibaga kwenda Ikisa, Ikisa Bujesi, Bujesi KK, KK Kitoko.
Okay.
Alafu njia nyingine ni kupita huku chini kwenda pale Ndanyera, wanaenda Karagwe, Karagwe wanaenda Ngana, Ngana wanaenda Irarabo, Irarabo wanaenda Igirigito. Igirigito sasa hivi inaitwa Sogea, Sogea wanaenda Segera, Segera mpaka Rungwe Mission.
Okay.
Kwa hiyo walitumia hii njia.
Okay.
Hata vile vile kabila la Wakinga kibiashara wametumia hili daraja la Mungu. Wakitokea Tukuyu mjini, walikuwa wanatoka Tukuyu mjini wanapita Ndembera, Kasanga, kule Rufingo, Ibago Rufingo, wanakuja walikuwa wanakuja Ujera.
Ehe. Babu Ingo. Okay.
Ujera wanakuja Rugombo chini. Pale kwenye ule udongo ule, ile ni njia moja kwa moja anapita anakuja anaenda kule.
Okay.
Wakinunua mbuzi kule walikuwa wanarudisha, wanarudi kwa njia hiyo.
Okay.
Hata Waandali vile vile kama maziwa. Zamani maziwa yalikuwa yanapatikana huku ambayo yanakamuliwa, ambayo ni ya mtindi nzito na wale ng'ombe wa kienyeji.
Sawa. Sawa.
Sasa Wandali njia moja ilikuwa kupita, hii njia ilikuwa inatumika kwa ajili ya wanatoka na maziwa huko wanaanza kuuza hapa kuanzia hapa chini mpaka kule. Yakiishia humu njiani basi wanarudi nyumbani kwenda kuchukua mengine.
Eneo moja kubwa nililopenda, mimi nachukua eneo langu hasa la kiunganishi cha kanisa la Moravian, kwamba litumia daraja la Mungu kuwafikia watu wa Mungu, na watu wa Mungu walitumia daraja la Mungu kwenda kutafuta Mungu. Kwa Mungu kwa namna moja ama nyingine alifanya hili daraja kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Amen. Ili kwamba
Ambao tulianza kuangalia miaka 1910.
okay, 1910 ambapo
Wamishonari kutoka kule kwenda
na pengine nitumie nafasi hiyo kwenye hilo ulioongea. Hili daraja inakisiwa liligundulika mwaka gani kama mmewahi kupata?
ni miaka milioni 1 iliyopita.
Miaka mingi iliyopita.
Ni miaka mingi sana kwa kweli, siwezi hata mtaalamu kwamba aliandika, hapana.
Okay. Ambapo hapana, ambapo Wanyakyusa na Wandali waliachana kutoka Morogoro. Ni juzi pengine hamjaifuatilia tu historia. Ila si mbali sana.
Inaweza, lakini hilo daraja linaonekana lilikuwepo. Sasa kwa namna gani ilikuwa kumbe ilikuwa ni ngumu.
Lilikuwepo ila kuligundua. Ndio.
Maana eneo lote lilikuwa limefunikwa na vichaka.
Lilifunikwa na vichaka, si ndio?
Sasa ilikuwa ni ngumu kugundua.
Manake daraja lilikuwa vigumu sana kuligundua kwa sababu lilifunikwa na vichaka. Mimi nadhani Hapo pawe na ufunuo ule ule wa wimbo na yale mafunzo ambayo Yesu alitufundisha kupitia daraja la Mungu, kwamba njia ya Mungu imefunikwa na vichaka. Ndio maana nipenda nukuu moja ya Alex na fundisho moja na ufunuo mmoja wa Alex aliposema, yaangalieni mapito ya zamani. Akasema kwamba njia ya zamani inakuwa imeshaota miti na vichaka, panakuwa hapashawishi kwamba pana njia, lakini ndiyo njia ambayo walipita waliopata raha. Kwa hiyo unasikia daraja hili alikuwa rahisi kugundulikana. Unaona ni kwa kiasi gani Wandali wale walikuwa wapambanaji, kiasi kwamba mtu ni vichaka, ila anajaribu kwanza kutaka kuvuka, anajaribu kutaka kwanza kupita hapo, ndo akajikuta yuko ng'ambo.
Na yaani kwamba kugundulikana kwake ni kwamba wawindaji sasa wale Wandali Wanyakyusa na Wandali wakati wa kuwinda si wanamfunga mbwa kengele shingoni. Sasa yule mbwa wakati wa kukimbizana na wanyama kule wakakuta alikuwa anasikia ng'ambo ile, muda mfupi anasikia ng'ambo hii. Ndipo akaanza kuna nini huku? Ndipo akaanza kuatia hilo njia nani sasa kwamba kuna kitu hapa.
Kuna nini?
Si walikuwa wanatumia ile mkuki ule anatumia kwa kukata nani vichaka vidogo vidogo ndo anapenya. Ndo anagundua kumbe kuna njia hapa, daraja ya Mungu ndio ile hapa.
Kumbe Mungu amefanya daraja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba daraja au njia ya Mungu imejificha kwenye vichaka, imejificha kwenye maeneo ambayo hayadhaniwi kwamba patatokea njia, lakini vema sana kuendelea kuambamba na mto Kiwila. Amen. Amen. Vema sana kuendelea kuambamba na nini?
Na mto Kiwira.
Na mto Kiwila. Kwa hiyo tumekuja, hili ndo daraja la Mungu, na sasa pengine wengine ameshatutangulia kule. Tuliwashe tena wimbo hapa sasa taratibu.
Ila sasa ya mwisho ni kwa ninyi mnaopiga kamera kwenye zile nyumba za kota zile za maskari mtakuwa mnazipa mgongo, alafu ndio achukua hivi sawa.
Za jeshi.
Maana jeshi anasema nyumba zetu hazitakiwi kuchukuliwa kwenye sawa.
Na
Kwa una maki unazipa mgongo.
mkali sana wa kamera muwe mbele, na hapa tutaenda taratibu. Hapa tutaenda taratibu, kwa hiyo muwe mnatembea tu taratibu kurudi nyuma. Tuwashe wimbo twende pale mpaka daraja la Mungu juu, ndipo.